Rais ana nia njema, rais ana dhamira njema, rais ana makusudio mema kwa taifa hili. Haiwezekani ahangaike na ujenzi wa taifa na uongozi halafu aone tunakwenda kwenye uchaguzi tumevurugana. Hatakubali. Na haya niliyosema hapa, kila lililotolewa amekubali, kila lililosemwa amekubali. Mama, tunakuvua madaraka kidogo, akasema ondoweni. Tunakupunguzia mamlaka, sawa. Hutateua wenye viti, sawa. Makamu vile vile hutamteua, sawa, tutakupendekezea. Ni wasihi wa Tanzania tushikamane, tudumishe amani na umoja. Ni kweli yako matatizo mengi ya kiuchumi, yako matatizo mengi ya kijamii, lakini yanashughulikiwa kwa kadri ya uwezo wa nchi yetu. Tukigeuza kila tatizo ni jambo kubwa linahitaji kushughulikiwa, na lisiposhughulikiwa basi lazima tusukumane, tupigane, tupambane, litakuwa sio sawa. Sasa hivi rafiki zetu wa Chadema wameongeza agenda nyingine, sema hali ngumu ya maisha. Kwani wana CCM hawana hali ngumu ya maisha? Anayo, kila mtu ana hali ngumu ya maisha. Rais huyu huyu wameshasahau, mwaka jana alikuwa anatoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ruzuku ya mafuta, kwa sababu mafuta ndiyo yanayofanya vitu vipande bei. Rais akaamua bilioni 100, bilioni 100, bilioni 100. Mbona hilo hawalisemi? Kila siku rais anakaa na baraza lake la mawaziri kuona hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhusu masuala mbalimbali. Na huu ugumu wa maisha huku Tanzania tu, kwingine haupo. Agenda yao kubwa katiba, ugumu wa maisha na mambo mengine ni binzari. Ni nini? Binzari ya kukoleza nini? Hiyo agenda ya katiba.